Mzee wa vikao, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Shwari. Kwanza kwa nini unajiita mzee wa vikao? Tuanzie hapa.
Najiita mzee wa vikao kwa sababu mimi sikwepeshi mambo. Huwa naongea real, nanyoosha. Mimi sio mnafiki, nanyoosha vitu hivyo.
Kama unanyosha vitu, niambie kilichotokea leo humu ndani kuhusiana na Zuchu.
Zuchu leo kwa surprise watu. Kaimba live, sauti ya Zuchu live na sauti ya Zuchu yenye nyimbo iliyotoka studio same same. Sawa sawa, haina utofauti. Nikizani mwenyewe umesikia nani anavyoongea huyu nani Jux. Anakuambia sauti ya Zuchu ya live na sauti ya Zuchu kwenye nyimbo iliyotoka studio ni sawa sawa. Kwa hiyo Zuchu kwa improve, yuko vizuri, Diamond kambrand vizuri. Hiyo nime appreciate, sijategemea kitu kile Zuchu amekifanya.
Umekuwa karibu sana na familia ya WCB, kwa Wasafi, Diamond mwenyewe kwa ujumla, na umekuwa unaalikwa kwenye matukio mengi sana. Kama ARISTOTE, unajisikiaje pengine kuwa sehemu ya watu ambao wanaandika historia kushuhudia matukio makubwa kama haya?
Mimi nijisikia niko okay, ni faraja kwangu, na kama vile ulivyoona Diamond ana watu wengi, lakini mimi amenipa tiketi ya VVIP. Kwa hiyo Diamond huyu hapa, mimi huyu hapa. Sijui unanielewa. Tayari mtu anakuthamini, anakuheshimu na anakurespect, anajua mchango wako kwake. Kwa hiyo Diamond siku zote akikuappreciate anakuappreciate. Hata kumpelekea maneno bro, ni kama vile umemwaga maji kwenye mgongo wa bata.
Ni mastaa gani ambao leo wamehudhuria hapa wamepata nywele zako za ARISTOTE?
Mastaa wengi hawajapata nywele zangu kwa sababu naona wengi wamerudia nywele walizokuwa tayari wamezinunua kwangu. Kwa sababu mimi nauza nywele original, zinakuruhusu kubadilisha rangi yoyote, zinakuruhusu kubadilisha muonekano wowote. Kwa hiyo bado mimi nimeona it's okay.
Hivi ni star gani ambaye alishawahi kukusumbua kwenye biashara zako hizi?
Kunisumbua kwa staili gani?
Sasa kulipa ama kukopa, anakopa sana na nini?
Hamna star aliyenisumbua kwenye kukopa au kwenye kulipa, kwa sababu mastaa wengi wanaokuja kwangu wanajielewa, wote wana hela. Huwezi kuja kwa ARISTOTE alafu uwe na unga unga. Kwa ARISTOTE ni kujipanga bro, sio zile saluni za Uswahilini. Saluni yangu ina VIP na VVIP. Ni kama vile ndege, kuna terminal 3, terminal 1, terminal 2. Kwa hiyo inaenda na vitengo. Kwa hiyo mpaka superstar kwa ARISTOTE lazima wawe wamejipanga. Saluni yangu haiko barabarani, ni kama nyumba ya mtu nimeidesign kwa saluni. Kwa hiyo hivyo huwa wakurupuki.
Sasa hivi mtandaoni kinachoendelea baada ya shughuli iliyokuwa inatokea humu ndani, wengi wanasema kwamba Wema katisha kutokana na vazi lake. Niambie, umeona wadada wengi, Hamisa amekuja hapa na mastaa wengine, Wolper na nani? Dada gani ambaye kwako wewe unaona kapendeza sana?
Kwa mimi, kwa macho yangu mwenyewe nilivyoshuhudia, kwa wasanii waliokuja wa kike waliokuja wamevaa, Wema kawapiga bao jinsi namba 1, wani Wema kawakalisha wote kimya, wote kimya. Baba kapiga kitu cheupe nyange nyange ile.
Safi, alipata muda wa kucheza na Diamond kidogo pale mbele. Niambie, ulikuwa unapata picha gani wakati anatokea? Wakati anacheza na Diamond pale mbele, ulikuwa unapata picha gani?
No, lazima wacheze. Aliwahi kuwa ex wake, kwani kucheza ni vibaya? Mbona mimi nimecheza naye? Wema anaga jealous na mtu. Wema siku zote kama wewe ni rafiki yake, hataki kupretend akiona watu kama aku ignore, no. Wema ukiwa rafiki yake ni rafiki yake, ndio alivyo Wema. Wema roho yake ni safi. Ndio ushawahi kusikia Wema na bifu na mtu? Wema anaga bifu na mtu, roho yake ni safi. Yes.
Safi. Diamond nakumbuka alikuwa anajiuliza leo aingie na nani hapa, na mwisho wa siku amekuja kuingia na Zuchu. Ungepewa nafasi ya kumchagulia, maanake aliuliza hilo swali Instagram, ni mwanadada gani ambaye aingie naye ukimtoa Zuchu, nafikiri ungempa nani?
Huwezi kumchagulia mtu wa kuingia naye. Diamond anajua choice yake ni yupi. Huwezi kumchagulia, alijaribu kututekenya tu, lakini anayetakiwa kujua ni nani anatakiwa niingie naye ni mwenyewe Diamond. Huwezi kumchagulia mtu. Kwa waliopo hapa Bongo, size yake ni Wema Sepetu.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe uliona Wema alivyoingia, alivyotingisha. Kavaa vizuri, kanyooka, shingo imenyooka, anajua kuvaa, ni mzuri, ni msichana mzuri, sauti nyororo, msomi, anajielewa. Kwa hiyo ndio tepu yake.
Hivi Wema alishawahi kuvaa nywele zako?
Yes, ashawahi kuvaa mara moja. Mara moja, kwa sababu Wema ana nywele nyingi sana, ana nywele nyingi sana. Sana kurudia nywele, kuibadilisha, kuifanya hivi, kwa sababu Wema ananunua nywele original.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako ARISTOTE.
Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha bro.